Haya, karibu sana popote pale ambapo naendelea kuweza kutufuatilia Voice Kitaa TV. Jina la kiungo mshambuliaji wa Namungo Football Club Lucas Kikoti tayari imeshakwisha kuingia kwenye ripoti za Jangwani ili kuweza kuaniwa na mabingwa hao wa kihistoria ama kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo kutokana na kuhitajika ama kutokana na hitajio la kiungo mshambuliaji ambaye Young Africans wanamtafuta kwa ajili ya kuweza kusaidizana vyema na Haruna Niyonzima kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, kwa sababu taarifa hizi na ripoti mbalimbali zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha na mtu mwingine yote wa karibu yako ili tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mipaka ya Tanzania. Yapo mengi zaidi, lakini linaloendelea hivi sasa ni kuhusiana na ripoti za makocha kwa maana ya wachezaji ambao wanawahitaji ama nyota ambao wanawataka kuweza kuwasajili kwenye vikosi vyao. Yapo majina mengi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda yanazidi kuweza kuongezeka. Limetajwa jina la kiungo mshambuliaji kutoka Namungo, namzungumzia Lucas Kikoti ambaye amekuwa na msimu mzuri sana pale Namungo. Taarifa juu ya ripoti za mahitaji ambayo makocha ameweka mapendekezo kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans tayari imeshakwisha kuwasilishwa kwa uongozi kama mapendekezo ya usajili kwa wachezaji wa ndani ama wale nyota wa ndani ambao anawahitaji, na imeonyesha kuwa ripoti hiyo ambayo imetaja baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa na pia baadhi yao wamekuwa wakiwindwa sana na upande wa pili, azungumzia Simba Sports Club ndio hasa wameonekana kuweza kuvutiwa zaidi ama kocha ameonekana kuweza kuvutiwa na nyota hao. Ripoti hiyo ambayo Luc Eymael aliiacha kabla ya kuweza kuondoka nchini na hivyo kuacha uongozi kuweza kulifanyia kazi kuhusiana na hilo jambo ambalo linaweza kuchochea vita ya kuweza kuwania saini zao mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Young Africans na Simba Sports Club zimekuwa zikishindana mara zote na timu zote mbili zimeonekana kuwa na uhitaji wa nyota huyo, ama wote wanaonekana sasa hivi kuweza kumwania kiungo huyo mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Namungo Football Club ambaye ameonyesha kiwango bora zaidi katika timu yao ama katika timu ya Namungo kwa msimu huu, msimu wa kwanza tu ambao wamepanda daraja, lakini wameweza kufanya vizuri na kuweza kung'aa zaidi, na imefanywa yeye kuweza kutajwa ama kuweza kuingia kwenye ripoti ya kuweza kuindwa na Young Africans, lakini pia Simba tayari imeanza kutajwa kumwinda pia Lucas Kikoti kutoka katika kikosi cha Namungo. Na usajili huu unaweza kuwa na faida kwa Young Africans ikiwa utaendana na mahitaji ambayo yameoanishwa ama mahitaji ambayo yameandikwa kwenye ripoti ya benchi la ufundi kwa maana ya mwamuzi kile ambacho anakihitaji, na kinyume chake kunaweza kazaa timu ambayo inaweza ikawa na tatizo pia kama hawatasajili kulingana na mahitaji ama kulingana na kile ambacho wanakihitaji. Sasa kiasi kikubwa cha fedha ambacho Young Africans inahitaji kuweza kuzitenga kwa ajili ya kuweza kusajili ama kwa ajili ya kuweza kuingiza wachezaji wapya lazima kisipungue chini ya shilingi milioni 200, ambacho hicho kwa klabu za wenzetu kama TP Mazembe, Wydad Casablanca, Raja Casablanca na Al Ahly, Esperance, Mamelodi Sundowns na nyinginezo Afrika Kusini. Hicho ni kiasi kidogo sana cha fedha za usajili ambazo wao wamekuwa wakitenga. Tunafahamu namna ambavyo wanatumia pesa nyingi zaidi kuweza kuwasajili wachezaji wao, lakini pamoja na uwepo wa idadi kubwa ya wachezaji wazawa wanaoshiriki ligi katika msimu huu wa 19-20 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ni wazi kwamba idadi ndogo ndiyo ambayo huweza ambao wanaweza kuweza kupata fedha hizo kwa maana ya kuweza kusajiliwa kutoka katika uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kama utaamua kuweza kutenga bajeti ama kiwango hicho cha fedha ambacho kinaweza kuzifanya timu hizo kuweza kunasa saini za wachezaji wazuri ama kuweza kujipatia wachezaji wapya kwenye msimu ujao. Na ni kabla ya msimu huu wa 19-20 haujamalizika, vigogo hao wa Young Africans wameanza harakati za kimya kimya za usajili ili kuweza kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao wa 2021. Klabu hizo ambazo zimeweka katika rada zao baadhi ya nyota, huku zikiwa na mpango wa kuweza kuwatema wengine ambao wameonekana kutokuwa na viwango vya kuridhisha katika kikosi cha kwanza ama kushindwa kuweza kuipa matokeo Young Africans kwenye michezo mbalimbali ambayo timu hiyo imekuwa ikishiriki kwa muda mrefu. Pia masuala ya usajili kwa klabu ya soka ya Young Africans imekuwa na matokeo tofauti, ambapo kuna wakati zimekuwa zikifanya usajili ama wamekuwa wakifanya usajili ambao unaleta tija, lakini kuna wakati mwingine usajili ambao wamekuwa wanaofanya umekuwa hauna tija ama ninaweza kusema kwamba ambao mchakato wa usajili huwa ni shubiri pale ambako mchezaji anaweza kusajiliwa na akashindwa kuweza kutimiza kile ambacho kilitegemewa ndani ya uwanja kwa wakati ambao amekuwa amesajiliwa. Na hiyo huwa inaweka taswira ya wazi kwamba usajili wa dirisha kubwa ambao utafanywa na klabu ya soka ya Young Africans kwa msimu huu ama kwa wakati huu, nafikiri baada ya msimu kuweza kumalizika utakuwa wa aina yake kutokana na mazingira halisi ya ubora na mahitaji ya vikosi vyao kwa sasa ama mahitaji ya kikosi kwa sasa na kile ambacho pia kocha atakuwa anakihitaji ama kile ambacho kocha anakiona kwenye kikosi chake, lakini pia uhalisia wa baadhi ya sajili ambazo ziliweza kufanyika na zikaonekana kwamba hazikuwa na tija, akiwemo Yipe Germain ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, ameshindwa kabisa kuweza kuonyesha kile kiwango ambacho kilitegemewa kwa upande wa Young Africans. Lakini pia bajeti na nguvu ya kiuchumi na gharama au thamani ya nyota zinazohitaji kuweza kuwasajili ili pia waweze kutumikia timu hiyo msimu ujao ama kwa ajili ya kuweza kuitumikia Young Africans kwa msimu mpya wa 2021. Msimu uliopita tuliweza kuona namna ambavyo dirisha la usajili lilivyoweza kufanya nguvu ama waliweza kusajili kwa nguvu kubwa, na nafikiri kwa sababu ya masuala ya kiuchumi ambayo yalikuwa yako vizuri ama walikuwa na jeuri ya kuweza kufanya hivyo, kwa sababu pia GSM ndio walikuwa watu wa karibu sana kwenye masuala ya kusajili baadhi ya nyota wenye majina makubwa ambao naweza kusema kwamba walikuwa kwenye rada au walishafanya mazungumzo ya kuweza kujiunga na timu nyingine, hasa klabu kama Simba Sports Club, lakini wengine Simba waliamua kuweza kuwapotezea na Young Africans waliamua kuweza kuwanasa nyota hao. Hata hivyo mambo sasa hivi yamebadilika kwa sasa, ambapo nguvu ya fedha ambayo Young Africans wameiongeza zaidi kutokana na wadhamini wao, azungumzia GSM, imefanya iweke mikakati mizito ya kuweza kuhakikisha kwamba inanasa wachezaji bora wa kiwango cha juu katika dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Na unafahamu Bernard Morrison ambaye amesajiliwa ameonyesha kiwango kizuri, lakini pia Ditram Nchimbi, mchezaji kama Haruna Niyonzima, ambao hao wote walisajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo na wameweza kuonyesha makali, huku wengine wakiwaacha ama kundi kubwa la wachezaji wake wa kigeni ambao walikuwa tayari kuwavunjia mikataba ili wawapishe ujio wa wachezaji wapya, na hiyo iliashiria tosha kabisa kwamba Yanga inaenda kivingine katika usajili wa dirisha kubwa mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Kwa hiyo tayari picha tunayo, lakini pia taarifa ambazo zipo ni kwamba kumbe ripoti ya mwalimu tayari ilishakwisha kutoka kwa ajili ya kuweza kuona ni nani ambaye Kuweza kutua kikosini Young Africans, na kwa taarifa za chini ya carpet kwamba miongoni mwa nyota ambaye ametajwa wa ndani ni Lucas Kikoti kutoka kwenye klabu ya Namungo Football, ambayo nafikiri kwa msimu huu baada ya kuweza kumalizika, nafikiri watu watapapuputua sana pale, kwa maana ya kuweza kunyofoa nyofoa nyama pale, ama nyota ambao wameonekana kuweza kufanya vizuri, na nafikiri hata wao wanatamani kuweza kucheza katika klabu kama Young Africans ama katika klabu ya Simba Sports ambayo imekuwa na mashabiki wengi, lakini pia imekuwa inafanya vizuri kwa misimu ya hivi karibuni. Kwa hiyo jina la Lucas Kikoti tayari taarifa zilizopo ni kwamba ameshaingizwa kwenye rada za kuweza kuaniwa na mabingwa wa kihistoria anawazungumzia Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili, na ni kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu Luki ML ambaye amejaribu kuweza kutazama baadhi ya nyota ambao watafaa hasa wale wa ndani, kwa sababu kipaumbele chake alisema kwamba atasajili wachezaji tofauti tofauti wa ndani, lakini pia hata wa nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamo wako ni upi? Big no ama big yes kwa Lucas Kikoti? Tumemfuatilia na tumemtazama kwa msimu huu wa 19 20, vitu vyake ambavyo amevifanya. Je, anastahili ama ana sifa hizo? Yache maoni yako hapa, alafu nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia ujiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.